Mimi nataka kukimbia siku ya Jumapili. Mimi ni mwanariadha, nataka kukimbia. Lakini sina usajili ni pesa ngapi? Registration?
Registration inaendelea, tutafunga tarehe 18, yes.
18. Kuregister ni pesa ngapi? Nikitaka kuregister.
Ni 1500.
Mimi sina.
Okay.
Mimi sina, nimetoka kijijini kule. Mahindi labda nimevuna vuna, lakini yani sina kabisa. Sitakimbia ama itakuwaje?
Ndio nimeanza hii kampeni yangu inasema adopt an athlete. Na naongea na marafiki zangu, wanaweza kutuma pesa katika M-Pesa paybill. Wana adopt an athlete na tumesema minimum ni 20,000 na tayari nimepata kutoka marafiki zangu, na nasema asante kwa hawa. Sasa hiyo pesa itakuwa hapo ndio kama kuna mwanariadha anataka kukimbia asifungiwe.
Asifungiwe.
Tumesema mtu asirudishwe. Kama anataka kuingia kwa hiyo race tutawalipia. Ndio maana tumefanya hii mchango ya kuwalipia. Kwa sababu kuna watu wengi, unajua kwa hizi makambi pale wanaenda training, wanalipanga 3,000 kwa mwezi.
Mweshi.
Na wengine hata wana hiyo 3,000 kulipa. So ukiambia mtu alipe 1,500 kuweza kuingia hii Eldoret City Marathon, mwingine anaona hii ningekuwa nimelipa kambi ile pale nakaa. Na naomba hata pia si wanariadha wenyewe wenye wako kwa camp ndio wanaweza kuja. Mtu yoyote, wale watu wako nyumbani wanaweza kuja. Na huwa nakumbusha watu the first Standard Chartered Marathon hapa Nairobi. Kuna mama mmoja alidecide tu kuingia race na akakuwa mshindi.
Naam.
Alikuwa mama na watoto watatu. Watu wangetarajia angeshinda, lakini aliweza kushinda. So naomba wale watu, mtu yeyote kama uko na watoto wako nyumbani wanataka kukimbia, kujeni.
Alishinda. Mweshi, ukinilipia alafu nishinde, nipatiwe donge nono hilo la ushindi, nitakulipa ama nijue mweshi, ndio tusikuwe na deni bwana.
Hapana. Hapana.
Tusikuwe na deni.
Hata rafiki yangu mmoja alikuwa alichekesha akaniambia, mimi nataka kuadopt yule atashinda ndio tugawe pesa na yeye. Nikamwambia hapana.
Kwa hivyo hakuna.
Hakuna, yes. Yes, sisi tunataka kuwapatia tu nafasi waweze kujiuza na waweze kujulikana na waweze kuingia kwa zile maraces kubwa kubwa yenye iko duniani mzima.
Haya.
So ni opportunity tunawapatia.
Mweshi, tuzungumzie kuhusu doping. Mwanariadha pale nyumbani, wengi wao hawajui hizi tembe ambazo wengine wanatumia, pengine maagent wanawapatia, agents wale, kuna makocha pia ambao pia wanapatia hizi. Wengi wao bwana ni watu wa vijijini, hawajui hizi tembe. Kwa hivyo si hao peke yao ambao wanabeba huu mzigo.
Yes. Hata tumekuwa tukiongea na watu wa Athletics Kenya na ile kitu nimewauliza nikasema, kwa nini mwanariadha peke yake aweze kuwa banned? Lakini kuna kule coach wake. Unaweza pata coach moja, manager amekuwa na watu wanariadha 10 wenye wameshikwa na doping.
Agent, manager. Naam.
Lazima ujiulize, lazima huyu coach ako na shida.
Kuna shida hapa.
Na huwa naangalia hawa wanariadha ni watu wametoka tu kwa ile familia hawajiwezi, hata kununua Panadol ni shida. So wamepataje pesa? I mean, ulipataje kufanya doping? Doping pengine ni 200,000. Walipata wapi hiyo 200,000? Lazima kuna mtu sponsor.
Alafu pia ajue nikimeza hii tembe ndio itanisaidia. Wengi hawajui.
Yes, wengi hawajui na usually sana sana ya doping huwa ni shindano. Nakumbuka wakati mwingine nilisaidia Rita Jeptoo wakati alipatikana na doping. Nikamfanyia kesi for free, pro bono.
Pro bono, aha.
Na wakati huo nilielezwa kwamba, nikamuuliza ni wapi ulipatikana na hii dawa haji. Na vile aliweza kueleza nikaona ni wale watu walikuwa na yeye, hao ma managers, ma coaches ndio walimpeleka aende hiyo njia, hata yeye mwenyewe hakujua. So kwa sasa nataka tupitishe sheria kusema athlete akikuwa banned, coach yake na manager wake akuwe banned.
Sasa
Ndio coach aanze kuchunga our Denise,
Na achunge pia kazi yake.
yes.
Sasa mweshi, mimi nawalaumu nyinyi waheshimiwa wetu pale bungeni. Maanake kama nchi sidhani kama kuna sheria nzito za kudhibiti hili jinamizi la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Jamaa anapatikana, lakini ni kama sheria hazina uzito wa
No, sheria iko.
Badilisheni sheria.
No, sheria iko tayari na hata ile sheria inafuatwa kwa maneno ya doping iko kwa anti-doping Kuna anti-doping agency ya Kenya, kuna Athletics Integrity Unit, kuna hata kwa sasa tukiongea kuna wale wametumwa kutoka Ulaya, kutoka Athletics Integrity Unit, wako katika Kenya sasa wakifanya upelelezi kwa hawa kuangalia nani anatumia hizi dawa za doping.
Naam, naam.
Hata Kenya ilikuwa imefika kiwango. In fact, Kenya tuko sasa inaitwa category A kwa doping.
Naam.
That means inabaki kidogo tutolewe.
Kidogo tu mjiunge na Urusi, Russia.
Yes, na kama ingekuwa president wetu kuingilia hii maneno, tungekuwa tumetolewa katika, tungekuwa banned completely from athletics.
Naam, naam.
Ulikumbuka, is it last year, Sebastian Coe, Lord Sebastian Coe alikuja Kenya, wakaongea na president, na president ameweza kuweka 5 billion shillings kwa maneno ya anti-doping.
Naam. Alikuwa hapo.
Kama government ingeonyesha kwamba wanataka kutilia maanani kuondoa hii, kupiga marufuku hii maneno ya doping, Kenya ingekuwa nje. Na saa hizi hata saa hii ile maneno nataka kufanya project yangu ya yenye natafuatilia after Eldoret City Marathon, nataka kutafuta wale wanariadha wetu wote wenye wameshikwa na doping. Nataka kuambia kuja tufanye kazi pamoja, mkuwe ambassadors, ndio tutembee tuongee na wanariadha wengine kuambia hii kitu nilifanya makosa, tafadhali usishikwe na hiyo, tuwatumie
Ah. Kama mabalozi wafanye hamasisho, awareness.
kama balozi. Yes, awareness, kwa sababu hawa ndio wanajua maisha yao iliisha hivyo. Kama sasa Rita Cheptoo alipoteza career yake na alikuwa mtu hakuwa anahitaji kufanya doping at all, so ilikuwa nzuri kabisa, na ni wanadanganywa.
Malaki talanta yake ilikuwa nzuri.
Kuna mtu ana finance hizo doping. Na mimi mara mingi nimesema kama katika Iten ile chemist inauza dawa ya doping inajulikana.
Zinajulikana.
In fact, wakati president alikuwa Iten, niliongea na nikasema, "Your Excellency, the chemists that are selling these drugs wanajulikana." Kesho yake, na nikaambia na security forces wanajua. Kesho yake wakashika chemist mbili wakafungwa, lakini baadaye wakapewa bail, wamefunguliwa tena.
Mfunguliwa.
Kule Uasin Gishu County, Barngetuny Plaza, kuna pia chemist tunajua inafanyika.
Nyingine.
So hii maneno inajulikana mpaka polisi zetu, so lazima tuhakikishe tuongee juu ya hii maneno.
Mwesh, kumalizia malizia. Kuna kwa haraka haraka kama dakika moja, kuna Adopt an Athlete umezungumzia na Adopt Lionesses. Kwa haraka haraka umeadopt Lioness. Huu simba ako wapi huyu Lionesses?
Yes.
Huyu simba ako wapi huyu simba?
Lionesses ni the rugby team ya wasichana.
Oh, kwa fulani mnyama, eh?
Yes. The Lionesses are the Kenya rugby team, the ladies. Na juzi nimeweza kujumuika na hawa na niliona kwamba waliniambia shida yenye wako nayo ni chakula, kwa sababu wengi wanatoka hapa Nairobi na familia zao hawajiwezi, so saa zingine hawezi kupata ile chakula inahitajika kule ndio aweze kupata hiyo nguvu ya kufanya hiyo mchezo. So tumeweza kushikana na rafiki yangu anaitwa Fatma mwenye anaishi huko Sweden, na tumeweza kuwanunulia uji, tunawapatia 3 meals a day na tutawalisha mpaka August. After August pengine nitaenda kuongea na watu wengine tutafute tuweke, so at least yeah, mpaka after Olympics, yeah.
Wakati wa Olimpiki ule kiwango.
So kwa sasa wamepata chakula full. Hata uliona kulikuwa na mapicha, walikuja bunge, nikawa host lunch pale bunge na nikawapatia chakula ya kuwatosha.
Ah, kumbuka, naam, naam.
So wakifika practice wanapewa uji asubuhi, fortified uji yenye iko na vitamin zote, ile madini inahitajika kwa mwili, pia lunch na dinner, na nikaweza kuwapatia sanitary towels kwa sababu hiyo ndio shida ingine yenye iko.
Ah, kweli, naam.
Alafu pia nimeweza kuongea na principal secretary wa sports, nikamuuliza saa zile mnapatia hao wasichana uniform ya kwenda kukimbia katika kwenda kwa Olympic ama kwa mkienda Uruguay ama nchi zingine, lakini hamuna sports bras.
Kushiriki.
So unaona kuna gap hapo, hao watu waelewi. Nikasema if any woman who's running kwa sports anahitaji kuwa na uniform na sports bra pia iwe hapo.
Kabisa, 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 kabisa.
Yes, so hiyo ndio na kweli akaweza kusema tulikuwa tujafikiria hivyo. Nikaambia kwa sababu nyinyi wenye mnakaa kwa meza ni wanaume peke yenu. Itinge sisi wamama tutawaambia ile vitu inatendeka.
Mwesh,
Yes.
mbio ziko Sunday. Unaenda Uasin Gishu lini?
Naenda Uasin Gishu Friday.
Kwa hivyo Saturday tukutafute.
Yeah, utanipata pale Uasin Gishu, nitakuwa huko tayari na nitakuwa nimeenda kuhakikisha kwamba kazi zimeendelea.
Okay. Haya. Mpenzi mtazamaji,
Yes. Na mimi najua pia Deputy Speaker wa Uganda anakuja.
Umemwalika?
Yes.
Ni mgeni wangu naibu spika, anasema siku ya Jumamosi atanitafutia mursiki, yani tu nikae mimi umeona?
Kuja nyumbani. Karibu, karibu Plateau.
Yani
Nyumbani kwangu inaitwa Plateau. Ni plateau lakini sisi tunasema Plateau.
Plateau. Angalia, ni makala ya Zilizala Viwanjani, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mbio za Eldoret City Marathon, usajili bado unaendelea, unafungwa tarehe 18, lakini sekunde 10 lakini
Kitu moja niongeze. Yes. So tarehe 18 ndio tunafunga kusajili. Lakini unahitajika katika sheria ya Athletics Kenya na anti-doping kwamba lazima ukuje chukua hiyo nambari yako mwenyewe Jumamosi.
Mwenyewe usitumane bana, mwenyewe uona.
Yes.
Tufanye vivi hivi hapo kesho. Mimi ni wako Hassan Juma, kwa heri kwa sasa.